Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Katika mada kwa kina, ofisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa na uhalifu UNODC yasema sheria mbadala imeleta tija Kenya.
Na sisi kama UNODC kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya ni kuweza kujaribu kuleta njia mbadala ya kuwapeleka watu gerezani. Siwe kila kesi ambayo inaenda pale polisi, inaenda kotini, watu wanapelekwa gerezani.
Na katika kujifunza Kiswahili tunapata maana ya methali ukipewa shubiri usichukue pima. Karibu. Ni Alhamisi ya Juni 23 mwaka 2022. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za Umoja wa Mataifa. Leo kwenye mada kwa kina tunaelekea Nairobi, Kenya, ambako ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na madawa na uhalifu inafanya mkutano kutathmini hatua na changamoto za kutumia sheria mbadala. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Takribani watoto milioni 8 walio chini ya umri wa miaka 5 kutoka nchi 15 zenye madhila mbalimbali wapo kwenye hatari kubwa ya kifo kutokana na uzito mdogo kupindukia iwapo hawatopata msaada wa haraka wa chakula, na idadi hii inaongezeka kila dakika. Haya yamesemwa na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto duniani UNICEF, wakati huu ambapo wakuu wa nchi tajiri zaidi duniani G7 wakijiandaa kukutana, huku UNICEF ikitoa ombi la dola bilioni 1.2 ili kuweza kukidhi mahitaji. UNICEF imesema tangu kuongezeka kwa gharama za chakula mwaka huu, watoto zaidi ya 260,000 au mtoto mmoja kila baada ya sekunde 60 anateseka kutokana na utapiamlo, wakitolea mfano hali mbaya ya watoto katika pembe ya Afrika na ukanda wa Saheli ya Kati. Kikao cha kwanza cha kamati ya dharura ya shirika la Umoja Mataifa la afya ulimwenguni WHO kuhusu ugonjwa wa ndui ya nyani au monkeypox kinafanyika leo huko Geneva, Uswisi, kujadili mlipuko wa ugonjwa huo unaotokana na nyani lakini unaowadhuru binadamu. Kamati hii kuhusu ndui ya nyani itamshauri mkurugenzi mkuu wa WHO ikiwa mlipuko huu wa ugonjwa una sifa ya kutajwa kuwa ni dharura ya afya ya umma yenye kuleta hofu ya kimataifa. Ikiwa itakuwa hivyo, kamati hiyo itatoa mapendekezo ya muda kuhusu jinsi ya kuzuia na kupunguza kuenea kwa ugonjwa huo na jinsi umma wa kimataifa utakavyoshughulikia mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Na mkutano wa 26 wa wakuu wa nchi za Jumuiya ya Madola au CHOGM unaendelea mjini Kigali nchini Rwanda, na wakuu hao wa nchi na serikali wanatarajiwa kuwa na mkutano wa ngazi ya juu kuanzia Ijumaa hii ya Juni 24 hadi Jumamosi ya Juni 25. Mmoja ya mikutano tangulizi imekamilika mapema wiki hii ambapo vijana wa nchi za Jumuiya ya Madola wamekutana pia katika mji huo mkuu wa Rwanda wakijadili namna bora ya vijana kuwekeza au kujiandaa kwa ajili ya mustakabali wa maisha ya baadaye. Kutoka Tanzania, kijana balozi wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs Paul Siniga maarufu Rio Paul aliwakilisha nchi yake katika mkutano wa vijana na anatufahamisha kilichojiri.
Tumeweza kujadili mambo makuu sita ambayo ni mapambano dhidi ya Uviko 19, biashara, ajira na fursa kwa vijana, utawala bora na utawala wa sheria, lakini pia tumeweza kujadili teknolojia na ubunifu na uwekezaji katika sekta ya afya. Naweza kusema mkutano huu umekuwa ni chachu ya hamasa na maendeleo katika uwekezaji wa sisi vijana ili kuwezesha vizazi vya sasa na vijavyo katika kuinua na kuangazia maendeleo endelevu katika ukanda huu wa Jumuiya ya Madola. Na vitu ambavyo nilitoka navyo pale ni mafunzo mbalimbali ambayo yatatuwezesha sisi vijana kushiriki kikamilifu katika kuleta hamasa kwa vijana kushiriki kwenye utawala bora na utawala wa sheria. Lakini vile vile pia tumewezeshwa katika mikakati mbalimbali kama vijana kuzidi kujitathmini na kuangalia ni mambo gani ambayo tunaweza kushirikiana na wadau wa maendeleo na serikali ili kufikia ile ajenda ya 2030, ajenda ya 2030 ambayo inatizamia kwamba utawala bora na utawala wa sheria uwe wa nguvu zaidi na uwe uwakilishi ambao unashika matakwa ya wananchi na uwe utawala ambao unajikita katika kutatua changamoto za wananchi, lakini pia kulinda haki za binadamu na kulinda maendeleo endelevu.
Mwisho wa habari kwa ufupi.
Asante sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Na punde ni kujifunza Kiswahili. Tutakwenda Zanzibar, Tanzania kupata ufafanuzi wa methali ukipewa shubiri usichukue pima. Salia papo hapo tafadhali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina, na kama nilivyokujulisha hapo awali, leo tuko Kenya ambako kwa mara ya kwanza mwaka huu wadau wa mpango wa sheria mbadala wamekutana Nairobi kujadili hatua zilizopigwa tangu kuanza kutambuliwa rasmi kwa mpango huo, lakini pia changamoto zilizopo katika mkutano ulioandaliwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa inayohusika na masuala ya madawa na uhalifu UNODC. Mkutano huo wa siku mbili unaomalizika leo kwenye chuo kikuu cha Tangaza jijini Nairobi umewaleta pamoja wahusika kutoka sehemu mbalimbali. Ofisi ya UNODC imekuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za kuwapa haki wa Kenya kupitia mfumo huo mbadala wa sheria. Mfumo huo unaegemea zaidi kusaka suluhu nje ya mahakama na kuepusha kifungo jela. Kufikia sasa mahakama nchini Kenya zinatambua na kufuata taratibu za mfumo mbadala wa sheria na haki. Kwa muda wa miaka 4, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo UNDP na ofisi ya UNODC kwa ufadhili wa Muungano wa Ulaya limekuwa likisimamia mradi wa uwezeshaji na utoaji wa misaada ya kisheria nchini Kenya ujulikanao kama PLEAD. Mwandishi wetu wa Nairobi, Thelma Mwadzaya, amehudhuria mkutano huo na kutuandalia makala hii.
Mazingira ya chuo cha Tangaza ni tulivu na yanaashiria amani kwa kila hali. Kama yalivyo maudhui ya kikao hiki, mandhari haya yalitimiza moja ya malengo yake, nayo ni kudumisha amani katika jamii. Kwa muda wa miaka 4, shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti dawa za kulevya na uhalifu UNODC kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya limekuwa likisimamia mradi wa uwezeshaji na utoaji wa misaada ya kisheria nchini Kenya, PLEAD. Mradi wa misaada ya kisheria PLEAD umefanya kazi kwa karibu na wadau mbalimbali ili kufanikisha azma yao. Mohamed Jafar ni mshauri katika shirika la Umoja wa Mataifa la kudhibiti dawa za kulevya na uhalifu UNODC na anaelezea mpango wenyewe.
Jambo la kwanza ni wazee kuona kuwa katiba imewakubali ya kwanza. Jambo la pili ni kuenda mashinani kule na kuwaulizia ni yapi ambao wameona manufaa ya kuweza kuendelea kufanya kazi na wazee. Na sisi kama UNODC kwa ufadhili wa Umoja wa Ulaya ni kuweza kujaribu kuleta njia mbadala ya kuwapeleka watu gerezani. Siwe kila kesi ambayo inaenda pale polisi, inaenda kotini, watu wanapelekwa gerezani. Faida nyingine ambayo tunaona kule, sio eti ni wazee pekee ambao wanaweza kufanya hii mambo. Kuna viongozi wa kidini, kuna vijana, kuna wavulana wote generally, na wote wanaweza kufanya kusaidia kupunguza kesi ambazo zinaenda pale kotini.
Kwenye kongamano la kwanza la mwaka la kuutambua mchango wa mpango mbadala wa sheria na haki, Jaji Mkuu wa Kenya Martha Koome alitoa wito kwa maafisa wa idara ya mahakama kuutumia mfumo huo zaidi ili kutatua kesi za mizozo. Naibu Jaji Mkuu wa Kenya Philomena Mwilu aliyewasilisha ujumbe huo anakiri kuwa ipo haja kwa wote kupewa haki.
Mwanamke ako na haki sawa na mwanamume. Hakuna raha inaweza kuzidi ile raha ya kwamba idara ya mahakama ambayo ndio inahakikisha kwamba sheria vile imetunzwa na parliament inatimizwa vile sheria yenyewe inasema itimizwe.
Idara ya mahakama ya Kenya inazongwa na mrundiko wa kesi unaofanya mfumo mzima wa haki kusuasua. Baadhi ya kesi zimekwama mahakamani kwa miaka kadhaa, jambo linalowanyima haki wahusika, hasa waliodhulumiwa. Wakitolea mfano, kaunti ya Kajiado imefanikiwa kutatua kesi 33 za mizozo ya ardhi katika muda wa miezi 6 iliyopita. Ifahamike kuwa kesi za aina hiyo huchukua muda usiopungua miaka 3 kusuluhisha kwa njia rasmi za mahakamani. Shirika la Umoja wa Mataifa la Kilimo na Chakula FAO limeshirikishwa kwenye mpango Wa haki na sheria mbadala, ukizingatia kuwa mizozo ya ardhi huathiri shughuli za kilimo, ufugaji na utunzaji wa mali asili. Husna Mubarak ni msimamizi wa masuala ya mali asili katika shirika la Umoja wa Mataifa la kilimo na chakula FAO, na anaelezea.
Kuna njia tofauti zimeweza kukubalika katika maeneo tofauti tofauti, Isiolo, Nakuru, Turkana na zaidi Kajiado kwenye masuala ya ardhi na wafugaji, ardhi na wanaotumia na katika yale mabadiliko nchi ambayo yanavyoenda. So kuna mipangilio tayari yamewekwa na yamewekwa mikubwa ya kuweza unaweza iga, lakini utambuzi katika hizi sehemu ambazo tayari mipangilio imewekwa ni kusema kuwa shida ama yale zile mizozo yako tofauti tofauti. So lazima uweke mpangilio ambayo inaweza kulingana na huo mzozo vile unaweza tambulika.
Kufikia sasa mpango huo mbadala wa sheria na haki umetambuliwa na kutumika kwenye mahakama 11 kote nchini Kenya. Janga la COVID-19 lilipotua lilivuruga harakati za kuupanua wigo wake na kufikia koti zaidi nchini. Asilimia 80 ya kesi katika jamii zinapata suluhu kupitia juhudi za viongozi wa jamii na dini. Joyce Nairesia ni mwenyekiti wa baraza la wazee katika kaunti ya Isiolo ambako mfumo huo mbadala wa usuluhishi unatumika.
Katika hali ya kufanya kazi ya AJS imerahisisha hata koti ya Isiolo na imepunguza cases nyingi sana. Ukikuja Isiolo unakuta wale wasee watano, the five chairs ya kila kabila, tunakaa kwa CUC, tunasikiza CUC, tunatoa mapendekezo yetu, tunatoa mwelekeo. Kwa hivyo unakuta kwamba Isiolo sisi tuko mbele sana. Hata nilipokuwa nikisikiza katika wacha hii, ni kitu ambayo sisi tulifanya kitambo sana, na ninaomba kwamba iigwe na nchi zingine, iigwe hata mpaka nje ya nchi ya Kenya. Kwa nini? Hakuna Mwafrika ambaye ana mila na desturi zake.
Jamii za Kiafrika zimekuwa na mbinu na mifumo ya kitamaduni ya kusaka haki na kudumisha amani katika jamii. Kikao hiki kinadhamiria hasa kusisitizia hilo ili waweze kutambulika katika sheria za nchi. Thelma Mwadzaya, UNNews, Nairobi.
Shukran sana Thelma Mwadzaya kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni wasaa wa kujifunza Kiswahili. Katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA akifafanua maana ya methali ukipewa shubiri usichukue pima.
Ukipewa shubiri usichukue pima. Shubiri ni kitu kiduchu tu ambacho unaweza kukipima kwa vidole, lakini kama kwenye ukucha. Pima ni kitu kikubwa sana ambacho kinakaribia mita 1.5. Kwa hiyo ukipewa wasaa wa kufanya jambo ufanye kwa kiasi, usizidishe na ukafanya mubalagha. Unapopewa jambo ufanye, basi fanya kwa kiasi, na unapokuwa pengine hata katika masuala ya uongozi ufanye kile ambacho kinakuhusu, lakini usichukue madaraka pengine hata yalokuwa sio yako. Kwa hiyo lolote unalolifanya ulifanye kwa kiasi, usilifanye ukapitiliza mpaka.
Shukrani sana Dr. Mwanahija Ali Juma kwa ufafanuzi huo. Nami basi kwa msingi wa methali hiyo sina budi kuishia hapo mpaka wiki ijayo. Kumbuka lakini unaweza kuendelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia katika Twitter HabarizaUN na kwenye wavuti wetu tafuta news@un.org/sw. Tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu na utufuate katika Twitter usikose habari moto moto kutoka Umoja wa Mataifa. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda. Ninakutakia amani na kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.